Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Eyo ebana, mambo vipi? Karibu sana katika upande wa entertainment kutokea Rock City Mwanza. Naomba nikupatie hii taarifa kuwa jopo la majaji kupitia shindano la kusaka vipaji la BSS mwaka 2022 likiongozwa na Madam Rita tayari limewasili jijini Mwanza kwa ajili ya kuhamasisha vijana wa vyuo vikuu juu ya elimu ya kujikinga na ugonjwa wa ukimwi. Na ifahamike kwamba katika shindano hilo la BSS mwaka 2022 mastaa mbalimbali walioshiriki shindano hilo kwa miaka kadhaa iliyopita tayari wamethibitishwa kushiriki katika shindano hilo kwa lengo la kuwapa uzoefu na kuwanoa zaidi washiriki wa shindano hilo. Hapa nakupa kipande tu cha namna ambavyo jopo la majaji limewasili jijini Mwanza likitokea Dar es Salaam na likatua airport ya Mwanza, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Tumekuja Mwanza kwanza, tunapenda Mwanza. Tumekuja Mwanza, tumeleta vijana top 10 watakuja kuperform, kupata experience ya kuperform. Itakuwa ni mara ya kwanza kufanya kitu kama concert kuperform. Pia tumekuja kumotivate vijana wa vyuo Mwanza kuweza kuwa inspire na kuwafikishia elimu tofauti tofauti kuhusu kudili na mambo ya HIV na vitu kama hivyo. So basically tumekuja kuleta washiriki na pia ku inspire young people kwenye vyuo. Sio kama yani inabidi tu mtu afuatilie kipindi kabla hajakiquote. Majaji ni wale wale. Sisi majaji tuna kila mjaji ana guest judge wake. Mimi nilikuwa na guest judge wangu ambao ni Nandy na Jux ambao tulifanya pamoja hicho kipindi, na Salama alikuwa na Rayvanny pamoja na Fid Q, na Master alikuwa na Shilole pamoja na Barnaba. Kwa hiyo majaji ni sisi, lakini tunakaribisha guest judges, kila mtu anakaribisha guest judges wake kupata opinion tofauti. Na this time around ma guest judges wote ni watu ambao wamefanya vizuri kwenye industry. Kwa hiyo hawa vijana ambao wako kwenye All Star wamefanikiwa kusikia maoni, kuona mastaa kama hao, yani ni njia fulani moja au nyingine ya kuwa inspire na wao kujisikia kwamba wamekaribiana na uwaridi. Sijui unanielewa? Ni katika harakati za kuwajenga kisaikolojia na wao kuona huyu Rayvanny huyu hapa anamsikia anasema nini. Yani mawazo tofauti tofauti ambayo ya kuweza kuwatengenezea ustaa mkubwa zaidi. Zawadi inakuwa gepo, lakini sidhani kama zawadi ni kitu kikubwa kuliko kipindi. Zawadi ipo nyingi tu. Ziko zawadi za aina nyingi nyingi. Peke yake kwa platform ni zawadi au la? So chini ya milioni 20. Kwenye chuo huko tunaenda kukutana na vijana, tunaenda kuungana na vijana, kuwa inspire kwenye mambo tofauti tofauti, meet and greet, vijana kukutana na majaji, tunaongea na vitu vichache, kutoa elimu pia kuhusu mambo ya kujikinga na ukimwi, jinsi ya elimu kuhusu HIV na vitu kama hivyo, kwa sababu wale watu ambao wanakuwa highly affected ni young people, vijana ambao ndio hao wako kwenye vyuo. Pia kukutana nao kuwa inspire. The Breeze tunawapeleka top 10 wetu ambao sasa ni first time experience yao kufanya concert. Wanaenda, watakuja pale, watakuwa wanafanya concert as part of the tour. Sasa tutazunguka nao mikoa zaidi ya mitatu ambao ni top 10 wa BSS. Kwa mara ya kwanza badala ya kufanya auditions, so tunaleta sasa mastaa wetu wenyewe waje kufanya concert. Basically The Breeze watakuwa wana perform.
Ni kwa sababu Bongo Star Search imekuwa ikiendeshwa, huu ni mwaka wake wa 13, na kuna watu ambao kama duniani hivi vitu huwa vinafanyika, na kwa Bongo Star Search haikuwa haijawahi kufanyika. Kwa hiyo kama waandaaji waliamua kukaa chini na kuja na idea hii ambayo sio ngeni kwenye mashindano kama haya popote duniani, na kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kufanya, tunaamini itakuwa bora. Hata vipindi vya TV ukiangalia kulikuwa kuna utofauti na ubora, na ukianza kuangalia show ambazo zinafanyika studio ni bora zaidi kuliko ambavyo zilikuwa zikifanyika miaka ya nyuma, kwa sababu hata wasanii ambao wako mwaka huu ni bora, na nadhani ni platform nzuri kwa ajili yao kama nafasi nyingine ili waweze kwenda kujitangaza na kufika mbali zaidi. Wanamwanza watarajie burudani, kwa sababu hawa ni mastaa ambao wana uzoefu wa jukwaa na ni watu ambao wanatafuta nafasi nyingine katika kusaka vipaji vyao na kupata nafasi ambayo wanastahili. Mastaa ambao wanakuwepo ni wasanii ambao wanashiriki Bongo Star Search mwaka huu ambao mnawafahamu, mmeshawahi kuona msimu uliopita. Misimu kuanzia msimu wa 8, ndio Master J ya. Kina Aswagile wamo humo ndani, kina Petro, Leonard Sunday, Na Sipho Nabo, kutaja wachache, lakini hao ni watu ambao bila shaka walishabariki kumbi zetu nyingi sana za nyumbani.